Tunaanza na taarifa kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewasuta viongozi wa kidini kwa kuwaruhusu waumini wao kuendeleza ufisadi kanisani. Noordin anasema japo viongozi wa kidini wanasema wanaunga mkono juhudi za kupambana na ufisadi, ni wepesi mno kukubali michango inayotolewa kanisani ambayo asili yake haijulikani. Amesema kwamba hilo huchangia katika kile anachokitaja ni kutakasa ufisadi. Alikuwa akifanya mkutano na viongozi wa kidini hapa jijini Nairobi.
That as religious leaders and institutions, you must refuse to accept contributions that are of questionable origin. You have it within your power to create systems that can interrogate and ascertain the origin of donations and contributions, and if you need help, we are here. We can help. We are willing to work with you. And this is a very important point, because you as religious leaders, if you accept, then what moral grounds do we have to tell them not to amass this ill-gotten wealth? So I urge, with a lot of humility and respect, that this issue is taken up vigorously and seriously.